Hello, habari, it's me Keza again. Karibu tena katika kipindi chetu cha Talk with Keza. Na wasalimu. Okay, leo nimekuja na kabwagizo kadogo tu. Sitaki hata kuwapotezea muda. Nilikuwa nataka niongelee kitu kinaitwa don't mix business with relationship, or we say don't mix relationship with business. I think kuna wanaonielewa kuhusu, yani maana ya don't mix relationship with business ni kwamba sio kwa, yani kwa wale ambao hawajaoa na kuolewa, I mean that. Kwa wale ambao wameshaolewa na kuolewa, this is not for you. Kwa wale ambao tupo bado mabachelor, nataka niwaambie kitu kimoja au niweze kuongea kitu kimoja kinachohusu mahusiano ambacho ni kitu ambacho kimeharibu sana, niseme ni kinaweza sio kimekuharibu like physically, but mentally kinakuwa kimedisturb part of your life. And ukiangalia watu wengi sana sasa hivi they have history behind their lives about relationship, either business. And ukimix mahusiano na biashara, yani kama huyo mtu uliye naye au huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, ambao umepanga kuingia naye kwenye mahusiano, kama haupo serious naye, utaharibu vyote. I don't know how, lakini kuna part inafika unaweza kuwa umevichanganya na ukaweza kuviharibu kwa sababu ya yale niseme ni mawazo ambayo unaweza ukapata katika mahusiano yako. Okay, ninachotaka kumaanisha ni kwamba ukishakubali kuingia kwenye mahusiano, that's why kuna episode moja, kuna kipindi kimoja nilisema kwamba before uingie kwenye mahusiano you have to ask your spirit, kwa sababu kuna clip kimoja nikisikia like mother and daughter walikuwa wanaongea, then msichana akamuuliza mamake kwamba mom, how did you know that this guy was the right person for you? And yule mama akamwambia, for me sikujua kama he was the right person. And akamwambia binti yake kwamba ukiwa kwenye mambo ya mahusiano, you don't choose that person according to your feelings or to your mind. Nikiongea feelings ni kwamba unajua moyo, yani according to your heart, what your heart feels, umeelewa? Kwa unajua watu wengi tunaendeshwa sana na mioyo, yani the feeling, the pain au the love for us tunaimeasure kulingana na what our heart says and our mind, and that's wrong. So katika kuchagua not tu mahusiano, hata biashara, yani anything, hata kama ni friendship ya mtu kwa mtu, yani just you are being friends. You don't use your mind nor your heart. You should use your inner spirit. You understand? So unatakiwa uweze kukaa hapo, uweze kunanilii kuongea na your inner spirit. How? Na naongeaga sana, nawaambia ili uweze kumsikia sauti wako wa ndani katika kukuelekeza, kwa sababu anasema kwamba ile sauti ya ndani, mtu wako wa ndani anaweza kaongea na wewe kwenye sikio, lakini unaweza usimsikie kwa sababu hujampa kipaumbele, umevipa vitu vingine kipaumbele katika maisha yako, not the inner person. So huwezi ukamsikiliza, anaweza kukwambia this is not the right person, lakini unasema huyu mimi nimeshamuona, he spends on me, ananipeleka saluni, ana do what, and do what. Hivyo vita only happen one week, much itakuwa one month. After that, my dear, utakaribishwa katika uwanja wa mawazo. Unaweza ukakutana na mtu barabarani anaongea mwenyewe ukasema ni kichaa, kumbe not. Kuna vitu ambavyo vinamchanganya akili, my dear. So ushauri ni kwamba just don't mix those two things. If umeamua. Alafu kingine ambacho nilikuwa nataka niambie kwamba ukiwa unaingia kwenye relationship na mtu yoyote, mahusiano, I don't have much experience, but I can just say according to what I read, the sermons I hear, yani vitu ambavyo nakuwa najishughulisha navyo, ndo naweza nika nanili kuongea kidogo kwamba ukiwa unaingia kwenye mahusiano na mtu, you have to have a goal with that person. Why? Kwa nini unaingia naye kwenye mahusiano? Are you just going in that relationship because of you have nothing to do? Or umebweteka sana lakini you feel like unataka kuwa na hobby, so unamweka huyo mtu, yani unaingia yani unaenda kumapproach mtu kwa sababu unataka aweze kukidhi tu mambo yako ya sasa hivi. Sorry. You have to ask yourself why, yani kwa nini that relationship? Kwa nini umeamua kumapproach that binti?
Huyo kijana kwani umeamua kumkubali katika maisha yako? Mabinti wengi unamkubali huyo kijana kwa sababu your businesses haziendi sawa, au unajua ukiwa na Mr. J au Mr. John, unadhani ukiwa naye katika mahusiano yako ndo atananili, ndo biashara zako zitaenda sawa, au ndo utalipa kodi zako, au ndo utananili, yani ndo utaweza kukidhi nanili mahitaji yako. No, that's not the right thing. Wanasema when you start kuingia kwenye relationship na mtu, the only goal ni marriage. Kama huna that goal, my dear, just kaa pembeni na utaharibiwa maisha yako, utachezewa sana, yani ndo utajua wanaume ni waongo, na pia utajua wanawake wanapenda pesa. Hakuna mwanamke asiyependa pesa. We all love money. But ukiwa na huyo mtu ambaye unampenda, you don't care about money that much, but though you have to. Alafu katika mahusiano, what I know, naonaga watu wengi wanaongeaga sana hichi kitu kwamba oh, mwanamke ukimpa mwanaume au mwanamke ukimsaidia boyfriend wako pesa ni kama huyo mtu hakupendi. I don't know if it's true, lakini what I know ni kwamba mkiingia kwenye mahusiano, kama ni kweli have one goal and mnajuana vizuri, mnapendana ukweli ukweli, you have to help one another. It's not that a man anatakiwa provide sana kwa mwanamke na provide every time he's the one providing, halafu mwanamke huprovide chochote, yani humsaidii kwa chochote huyo boyfriend wako. Kuna muda itafika yeye mwenyewe atachoka hata kuprovide, na kuna muda inafika watu wanachokana, you understand? And I remember one day tulikuwa tunasikiza ibada ya my fave genius Mama PT, once said kwamba kama Eve aliweza kuishi na aliweza kuongea na nyoka, wewe nani usiweze kuongea na mwanaume, yaani na mwanadamu mwenzako ndani? Yes, there are misunderstandings kwenye maisha, and it's not that we are perfect, we are not perfect. Sote we are still learning how to live. So that person ambao uko naye akisha kuonyesha nanili zake, unajua mahusiano ni matamu na ni mazuri pale mwanzoni, hamjuani vizuri, lakini mkishafika miezi 2, miezi 3, 4, 5, 6, huko ndo unaanza kuona huyu mtu alikuwa hivi, huyu mtu alikuwa hivi. But that's part of knowing one another, and ndo katika mahusiano yani ni vizuri ukaweza kujua the flaws of your partner. Umeelewa? Huko tu kukaa hapo, you just know his good sides. Hujui akiwa broke yukoje, hujui akiwa na stress yukoje, hujui akiwa down yukoje, yani hujui his business zisipoenda yukoje. Yani you don't know anything about your man. What you care, outings, dinner dates, akupatie mizawadi, minini, that's what you care. And that's ni relationship ya watoto. Kama wewe you are grown up and umeamua, umesema unataka uanze mahusiano and your goal ni marriage, you have to have all those misunderstandings. But ukishakuwa na hizo misunderstandings zote, don't forget to put yourself in prayer. And kuna one of my friend alishare kuniambia, akaniambia kwamba for me you don't, wewe hunijui vizuri, umeelewa eh? Wewe hunijui vizuri, lakini anayenijua vizuri ni aliyeniumba. So ukiwa unaomba, oh, I will teach you how to pray, like ukiwa unaomba just give me to God, yani mwambie Mungu kwamba Mungu, huyu mtu wangu mimi simjui kama unavyomjua wewe inside outside. What I'm capable of right now ni niweze kumkupa wewe, umeelewa? Mkabidhi kwa Bwana, mwambie namkupa wewe kabla hajawa kwangu. Make God, yani mfanye Mungu katika mahusiano yako ndo awe msingi wa kila kitu. Umeelewa? Yani hata kama ni this girlfriend nini nini, put God first. Ukishamweka Mungu kwanza, hata kama kuna muda vitu vitakuwa havieleweki, hutoenda kuboboja kwa watu wengine. Yaani utopeleka mambo yako kwa marafiki zako, hata marafiki zako na marafiki zao, ma best friends zao. So wewe unapokuwa haupo, wanakuwa wanakuchit-chat wewe na mambo yako na mahusiano yako, yani wewe na biashara zako. Ndio maana mnaambiwa kwamba read your Bible, read books, soma. Unajua vitu vyote tunavyovitaka, vitu vyote ambavyo tunavihitaji vipo kwenye Biblia, vimeandikwa. So hao wanadamu hawezi wakatusaidia chochote. Utampeleka, atakufariji, atakuliwaza for only that hour, but after there mambo yako ataenda kwa baboja kwa watu wengine. So learn how to keep your things inside you and your God. You have misunderstandings you and your partner. Sasa unampigia rafiki yako kumwambia vya nini? Umeelewa? Utakaye mwambia ataenda kuambia na wengine. Keep your things to yourself. Call your partner, mweke chini, ongea naye, mwambie kwa kweli mimi ulichonifanyia hichi sijapenda, hapa sijapenda. Okay, unasikia kwamba unajua katika mahusiano Ukishaweka relationship, yani ukisha mahusiano ukishaweka public, kuna mambo mengi ambayo yanaanza ku approach, umeelewa? And sisemi kwamba it's better kuweka private, but kuna umuhimu wa kuweza kuweka mahusiano private kwa sababu there are a lot of things that are happening right now. Yaani huyo mtu wako huyo, kuna watu kama 10 ambao wanamhitaji, na wewe hujui kama wewe ndo mtu wake, au wewe hujui kama wewe ndo anayekupenda, wewe mwenyewe hujui. Hayo mawazo yote, hizo vitu vyote, weka tu na Mungu wako chini, ongea naye. And if he's not the right person, ataondoka. Lakini just don't enter a relationship kwa sababu umeboreka na maisha yako, kwa sababu umekaa single kwa muda mrefu, ndo uende ukamtongoze mtoto wa mtu, ukamkubalia kijana wa mtu. Kwa sababu if you're looking for a hobby, there is swimming, kuna ku read Bibles, kuna ku watch movies, kuna ku go churches, kuna a lot of hobbies. Ile usimfanye huyo mtu wako kuwa hobby, kwa sababu unakuwa unamharibia future yake. Wewe unakuwa ni kizibo kwa huyo future husband wake kuweza kumfikia. Kwa sababu hivi hujawahi kujiuliza kwamba kuna mtu mwingine ambaye unakuwa umeachana naye, tuseme umeachana naye mwezi huu, after 2 months unasikia ameengajiwa, ameolewa. Hujawahi kujiuliza hicho kitu? It's because wewe ulivyokuwa katika maisha yake ulikuwa ni kikwazo. Because katika ile mahusiano ulikuwa umeingia wewe, it's not because you had a point with that relationship, you just had your desires to fulfill. Kwa sababu wanaume wengi, au how should I say it, sijui, wanakuwa tu wanataka kuona what's under your skirt, and after that they disappear. Umeelewa? But if you concentrate and you say, for me this time, before sijaingia kwenye mahusiano naomba niongee na Mungu, before sijafanya chochote naomba niongee na Mungu, hata nikiwa naanza biashara, I just need to hear the voice of God. I just hear the Holy Spirit. I want to hear the Holy Spirit. Nataka niweze kuniguide, niweze kunionyesha what's the right and what's wrong. So girls, boys, this is for both of us. Sija sana sana kwa wasichana au kwa wavulana. This is both of us.